Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha, na tafakari yetu ina kichwa kinachosema epuka mashimo matatu ya utelezi katika maisha. Ni somo zuri sana, na ukisikiliza na kusikiliza, kuna kitu fulani kitakusaidia sana katika maisha. Kuna mikwamo katika maisha, unaweza kufikiri kuna watu wanakuchukia au mtu usiokuwa na bahati au Mungu hakuoni, lakini kwa kweli ni haya mashimo matatu. Mungu akusaidie unapojifunza hapa Nuru ya Maisha, na kuna jambo ambalo litakwenda kubadilisha mtazamo wako kwa kiwango kikubwa. Karibu sana Nuru ya Maisha. Epuka mashimo matatu ya utelezi katika maisha. Watu wengi huomba fursa, mafanikio na msaada kwa Mungu, lakini wakati huo huo wanajenga tabia zinazowafungia milango ya baraka. Kuna mashimo matatu ya utelezi ambayo yanaweza kumwangusha mtu hata kama ana kipaji, ana elimu nzuri, ana bidii, ana ujuzi, ana maono makubwa, haviwezi kumsaidia. Shimo la kwanza, kupoteza uaminifu. Kupoteza uaminifu. Uaminifu ni mtaji mkubwa kuliko fedha. Mara nyingi watu hupoteza fursa si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu hawaaminiki. Uaminifu ukivunjika, kuna gharama kubwa sana kurejesha, kubwa mno. Ni rahisi kupoteza pesa na ukairejesha, lakini uaminifu una gharama kubwa sana, unahitaji muda mrefu sana. Luka 16:10, Mungu anatukumbusha jambo, anasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Pili, kuchukia kuonywa au kuelekezwa. Kuchukia kuonywa au kuelekezwa ni shimo na lina utelezi mkubwa mno. Mwenye hekima hupenda maonyo kwa sababu yanamjenga. Mtu anayekataa ushauri na maelekezo hujifungia mlango wa ukuaji. Mara nyingi Mungu hutumia watu kutuonyesha makosa yetu ili tusipotee. Mithali 12:1 Biblia inasema hivi: apendaye maonyo hupenda maarifa, bali achukiaye kukemewa ni mjinga. Shimo la tatu, kinywa kinachotoa maneno ya kuudhi. Kinywa kinachotoa maneno ya kuudhi ni shimo lina utelezi mkubwa sana. Maneno yana uwezo wa kujenga au kubomoa. Watu wengi wamepoteza marafiki, kazi, biashara na fursa kwa sababu ya lugha au maneno ya kinywa chao. Kinywa kisichodhibitiwa kinaweza kuharibu kwa dakika moja kile kilichojengwa kwa miaka mingi. Kile kitabu cha Mithali 18:21 Biblia inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Somo la kujifunza. Unaweza kuwa mwombaji mzuri sana, unaweza kuwa ni mtu mwenye bidii na mwenye ndoto kubwa, lakini ukianguka katika mashimo haya matatu, fursa utaziona, lakini hautazishika. Watu wanaotakiwa kukusaidia watakukimbia, na wale waliokuwa tayari kukufungulia milango watasita kufanya hivyo.
Mafanikio yasiyo na majuto. Mafanikio yasiyo na majuto hujengwa juu ya uaminifu. Hiyo ni muhimu sana. Unaweza ukapata mafanikio lakini nyuma yake na majuto. Sasa mafanikio yoyote ambayo hayana majuto au hayana kilio mbele hujengwa kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, hujengwa kwa kukubali kuonywa, kukubali kuelekezwa na kuwa na hekima ya maneno. Ukilinda mambo hayo matatu, utaongeza nafasi ya kuona fursa, kuzifikia na kupata msaada unaohitajika kwenye maisha yako. Ukihakikisha unakuwa mwaminifu, unakuwa mnyenyekevu katika kupokea maonyo, unakuwa na hekima ya kudhibiti maneno, basi uwe na uhakika fursa zitakutafuta na zitakupata. Nihitimishe tafakari yetu kwa maneno hayo. Kabla haujalaumu ukosefu wa fursa au mambo magumu kwenye maisha, jiulize swali hili: Je, ninaaminika? Je, nakubali kuelekezwa? Je, maneno yangu yanajenga au yanabomoa? Wakati mwingine kikwazo kikubwa si mlango uliofungwa, bali ni tabia inayofunga milango. Mungu akubariki sana. Tengeneza mambo yako, nenda kafanikiwe.